Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwamba watu wazima wanaweza kukumbuka ule wimbo wa Makwizi, Mabruki. Sijui kuna watu wanakumbuka Mabruki, mzee wa kutumia. Sasa Mheshimiwa Kikwete alikuwa mzee wa kutumia. Ujazi wa fedha wakati wake ulikuwa unaongezeka kwa 15%. Kipindi cha miaka mitatu iliyopita umeporomoka chini ya 1%. Lazima patakuwa na tatizo katika mzunguko wa fedha, na hii ni sera nyepesi, utekelezaji wake ni mwepesi. Ni kiasi cha Benki Kuu kuamua, serikali iamue ikope Benki Kuu, ujazi wa fedha utaongezeka. Hili siyo gumu, hili linawezekana. Kesho unaweza ukaongeza ujazi wa fedha. Vile vile ukuaji wetu wa uchumi, kuna matatizo ya sekta binafsi, mazingira ya kufanya biashara yameharibika, hali imekuwa ngumu zaidi. Benki ya Dunia inatoa taarifa kuhusu ugumu wa kufanya biashara. Taarifa yake ya mwaka 2019 inasema kwamba katika nchi 190 Tanzania ni ya 144, wakati nchi ya jirani Rwanda ni ya 29. Inatubidi tuweze kubadilisha hali ya kufanya biashara. Tunasema kilimo ndiyo msingi wa uchumi wetu, lakini hatuwekezi kwenye kilimo. Nimekuwa napitia kitabu cha hali ya uchumi wa taifa. Kuna jedwali humu la 24. Jedwali la 24 ukiifanyia kazi unakuta mwaka wa fedha 2017 18, huwezi ukaamini, kwenye kila shilingi 100 iliyotumiwa na serikali, fedha iliyokwenda kwenye sekta ya kilimo ni shilingi 1. Huwezi ukaamini, mpaka nikadhani labda wamekosea, nikafanya hesabu napata hiyo hiyo 1%. Ndugu zangu, nchi za Kiafrika zilikubaliana, nchi za SADC, kwamba ili tulete maendeleo ya kilimo alau 10% ya bajeti yetu iweze kwenda kwenye sekta ya kilimo. Sisi katika uongozi wote huu tokea Mkapa kaingia Kikwete kaja Dr. Magufuli, bado hatujawekeza kwenye sekta ya kilimo. Na bila kuwekeza kwenye sekta ya kilimo hatuwezi kuendeleza viwanda, kwa sababu sekta ya kilimo ndio inayokupa malighafi. Sekta ya kilimo ndiyo inayokupa chakula. Gharama za chakula zikiwa za juu, gharama za uzalishaji viwandani zitakuwa za juu. Sekta ya kilimo ikishamiri ndiyo soko la bidhaa za viwanda. Lakini sio tu kwamba hatuwekezi vizuri kwenye sekta ya kilimo, lakini hata pale ambapo wakulima wenyewe wamejitokeza, sera za serikali zinaenda kutibua hali ya sekta ya kilimo.
Nilimsikia Mheshimiwa Nachuma karibu machozi ya mtoke anapozungumzia swala la korosho. Rais mwenyewe anaeleza wamenunua tani 223,000, iliyobanguliwa ni tani 2,000. Kuna mambo ambayo sekta binafsi inaweza kuyafanya. Huna haja ya kupeleka jeshi kwenye biashara ya korosho. Ndugu zangu, mtu anayekutakia mema ni yule anayekueleza ukweli, ndiye anayekuheshimu. Anayekuheshimu ni yule anayekueleza ukweli. Kazi ya jeshi ni kulinda mipaka ya nchi, sio kwenda kununua korosho. Kuna mambo ambayo lazima tuyaelewe vizuri. Na sasa tumefanya makosa. Sasa kama tumefanya makosa tujirekebishe. Na namna ya kujirekebisha, kwanza kuhakikisha wakulima waliouza korosho wanalipwa fedha zao, sio kuwarudishia korosho kwamba zimeharibika. Hapana, walipwe fedha zao. Ni muhimu. Hivi sasa tunasema tuna sekta, tuna sera ya kuendeleza viwanda. Viwanda nchi nzima vinaajiri watu 306,000, takwimu za hali ya uchumi wa taifa. Na wao wamechukua viwanda tokea fundi mchundo, fundi nani? Fundi mchundo, mtu mmoja una karakana, unahesabiwa na wewe una kiwanda. Sasa ukizungumza, ukijumlisha wote hapa unapata ni watu 306,000 ndio wanaoajiriwa viwandani. Na nguvu kazi ya Tanzania ni zaidi ya watu milioni 28. Hatuwezi kukuza viwanda bila kuhakikisha kwamba kilimo kinapata nafasi yake, tunawekeza kwenye kilimo, mazingira ya kufanya biashara tunayaboresha. Sasa inapokuja kwenye sera za chama cha CUF, msingi wa sera zetu ni haki sawa kwa wananchi wote. Sasa tunaanzia wapi? Hizi haki sawa tunazianzia wapi? Tunasema kwamba haki sawa zinaanza toka mtoto yuko kwenye mimba ya mama yake mpaka mtu anapokuwa mzee. Ajenda ya haki sawa kwa wote iweze kuendelea na kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.